Zaidi ya habari.
Hello, hello, mambo vipi mtazamaji wa nPoint, uko poa? Mambo ni aje? I hope uko fresh back to me, niko very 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 healthy, na kama kawaida naomba nikukaribishe katika kipindi chako pendwa kabisa bora cha muda wote, naongelea THETREND, nyumba ya burudani imeshakaa imetulia, and of course na wako kama kawaida Veejay, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha na kuletea ile burudani ambayo una deserve na unastahili baada ya kuwa na siku yenye purukushani nyingi and maybe unakuwa na uchovu wa kazi na mambo yanakuwa ni mengi sana. Tunakutana wote hapa kwa ajili ya kupata hizo burudani zote. Sasa leo tutakwenda kubase na story moja ambayo kwa sasa hivi ndio story ambayo ina trend sana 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 mitandaoni, lakini sio Tanzania tu na wala sijui Afrika peke yake, ni worldwide. Hii ni story inayomhusu huyu ni rapper, lakini pia ni singer vile vile ni mentor, yani ni yule mtu ni legendary, naweza nikamuita hivyo kwa muda wote katika huu muziki na industry ya muziki ya dunia. Namuongelea Diddy Sean Combs, wanamuita P Diddy. Huyu ni baba wa wengi. Sasa tukimwongelea P Diddy, tukiachana na makosa yake yote ambayo sasa hivi amekuwa anashtakiwa nayo, tumuongelea career yake ya muziki iko vipi, ameanzaanzaje na amefikaje fikaje, amechukua watu wangapi hapo njiani. Tukimwongelea Sean Combs namaanisha P Diddy, tunaongelea ni moja kati ya founders wa muziki na rappers na ni moja kati ya role model inspiration wa vijana wengi sana sana sana. Yawezekana hata kuna vijana wa Tanzania wamekuwa inspired na huyu baba, namaanisha P Diddy, lakini kwa sasa hivi inaonekana kidogo yuko off the hook na watu wanajaribu kumcancel kutokana na mashtaka ambayo huyu mzee mzima amekabiliana nayo. Hatujajua kwamba ni ya ukweli ama ni ya uongo. So far so good. Evidences zinaongea, ukiachana na kwamba kuna witness ambayo alijitokeza kama girlfriend wake Cassandra. Kunazo video pia ambazo kila inapoitwa leo zinakuwa zinazidi kuwa leaked. Kwa hiyo hii inatupa matata kidogo kwamba Sean Combs tutafanikiwa kweli kumuona uraiani au ndo atakuwa amemaliza maisha yake au anamalizia maisha yake na kucelebrate his 55 birthday huko gerezani. Kumbuka yuko kwenye moja kati ya gereza hatari sana Metropolitan huko New York, Marekani. Kwa hiyo tuzidi kumwombea akiwa huko. Meanwhile anaendelea kusubiria kuhukumiwa kwamba tujue mwisho wa siku amehukumiwa akiwa na makosa yapi, yapi amekutwa nayo, yapi ameyakataa. And ukipita hata mitandaoni pia utaona moja kati ya makosa ambayo amehukumiwa nayo sana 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 ni sex trafficking, lakini sana sana yani ni biashara yake ya ngono kwa ujumla. Unaambiwa Sean Combs alikuwa anachukua watu huko aliko, anawasafirisha, anawaleta katika party zake, na huko ndiko ambako zile biashara zinakuwa zinaanza. Sasa hatujafika huko, tunabakia kwenye muziki wake na namna ambavyo Sean Combs amekuwa role model kwa watu wengi sana. On the way, ukiwa unaendelea kufuatilia historia ya P Diddy, utaona ni moja kati ya watu ambao wanapenda kuwashika vijana wadogo mikono. Haijalishi anaimba R&B, haijalishi anaimba Afrobeat, haijalishi huyo kijana anaimba pop music, yani as long as ameona kipaji kiko out there, Sean Combs atasogea mbele, na kama kuna uwezekano ataomba basi aendelee kukuza kile kipaji, kama ambavyo tumeona kwa 15 kama kipindi miaka mingapi hivi iliyopita, Justin Bieber akiwa na miaka 15, tunaona kwa mara ya kwanza ndo alikuwa anaanza kuingia kwenye line ya Sean Combs, yani P Diddy, na tukaona Justin Bieber alipelekwa pale na bwana mkubwa mzee mzima Usher Raymond, na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika sana pale ilikuwa ni kummentor Justin Bieber, kwa sababu Justin alikuwa ni mdogo kipindi anaanza muziki akiwa na miaka kama 13 hivi. Kwa hiyo alikuwa anahitaji mentors, anahitaji watu ambao watamtoa sehemu aliko kumpeleka sehemu nyingine, kumfundisha industry ya muziki kwa ujumla inakuwa vipi, inaenda vipi. So far tunaona muziki wake ulianza vizuri mpaka sasa hivi naweza nikasema Justin ni mmoja kati ya artists wazuri sana. Kwa hiyo ni yule artist ambaye hajatoka off the track kuanzia amewasha gari lake mpaka sasa hivi, kwa sababu tumeona mpaka tu recently anazidi kuachia ngoma zake. So unaona kabisa kwamba ni yule mtu ambaye kwenye muziki amenyooka. Sasa hatujaongelea real life maisha yake tofauti ya muziki, hapo tumeongelea professionalism yake. So professionalism, I give it a yes. Justin, he's more of a capable, naweza nikasema ni mwanamuziki mzuri kwa muda wote, yani yuko capable kuhakikisha kwamba ana manage maisha yake ya kawaida na maisha yake ya muziki, anayachanganya yote mawili na anakupa ladha moja nzuri sana, muziki mzuri ambao hata wewe kusikiliza unakuwa kweli ni kama ndege anaimba kwenye masikio yako. So tukaona P Diddy ameanza kujiingiza kwenye maisha ya Justin Bieber, lakini Usher Raymond akiwa pale ndo njia au ndo daraja, kwa sababu Usher alikuwa amepewa legal responsibility, yani kwamba ni legal guardian wa Justin Bieber kipindi hicho anaanza muziki. Kwa hiyo it was Usher aliyempeleka Justin Bieber kwenda kukutana na Diddy. Lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuendeleza muziki wake na vitu kama hivyo. Tunafahamu hayo yote, and kama ulikuwa ufahamu basi tayari nimekujuza, lakini maneno sasa yalikuwa mengi baada ya muda mrefu wa Justin Bieber kuwa chini ya mikono ya P Diddy, na tunaambiwa kama kuna siku Justin Bieber alipewa masaa 48 aspend siku hizo mbili na P Diddy. Sasa can you imagine kwamba P Diddy alikuwa legal guardian wa Justin Bieber kipindi hicho, Justin akiwa na miaka 15 tu, very underage, haruhusiwi kuendesha, haruhusiwi kunywa madawa ya kulevya, haruhusiwi kujiingiza kwenye activities zozote zile ambazo mtoto haruhusiwi kujiingiza nazo, lakini alikuwa ameachwa na huyu mzee mzima P Diddy. Hatujui nini kilifanyika huko, but they spent a whole day, yani siku mbili mfululizo ya hizo masaa 48. That's not the story, kwa sababu bado tunaendelea. Baada ya muda, yani baada ya miaka kwenda, tukaona kuna uhusiano ambao alikuwa nao Justin Bieber pamoja na P Diddy, Sean Combs kama umeenda off the hook hivi, kila mmoja ameshika njia yake, huyu kaenda kushoto, huyu mwingine kaenda kulia. We really didn't know nini kinaendelea, na tukaona Justin alikuwa anaendelea kuachia nyimbo, na moja kati ya nyimbo alizokuwa anaachia ni hii nyimbo ambayo imesikika sana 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 sana, kwamba kipindi alikuwa anaumwa watu wote walikuwa wanamtazama, lakini hakukuwa kuna mtu ambaye alikuwa anajitokeza kwa ajili ya kwenda kumsaidia, and akawa anasema kwamba anakumbuka kwamba ana mashabiki, ana familia, ana wazazi, ana watu ambao wanampenda, lakini alikuwa anakosa mtu wa kuongea naye kabisa. Kama kwenye nyimbo yake akawa amedefine definition ya lonely, yani kwamba mtu kuwa mpweke unakuwaje. Unaweza kuwa umezingirwa na watu wengi sana, ila katika hawa watu wote ambao umezungukwa nao hakuna mtu hata mmoja ambaye unaweza kuongea naye. So hiyo nyimbo ikawa imeelezea maisha ya Justin Bieber ya kipindi fulani ambayo amepitia, na watu tukiconnect dots tukarudi nyuma, kweli there was a time Justin Bieber was in a very bad shape, yani mpaka watu wakawa wanasema kwamba Justin anatumia madawa ya kulevya, maybe yanamchanganya, ndio maana hawi sober muda wote. Kwa hiyo wakawa wanamchukulia kama ni spoiled brat, yani ni yule mtoto wa kishua ambaye amefanikiwa mapema na ufamous unamfanya mpaka anachanganyikiwa, anashindwa kufanya majukumu yake vizuri. So wengi sana watu ambao tunamwangalia Justin Bieber kwenye TV, kwenye simu kama hivi, kwenye updates, tukawa tumemterm that way, lakini ile nyimbo yake ikawa imeelezea kitu cha ndani zaidi ambacho it was, ukikaa ukaisikiliza vizuri utaona kabisa no, Justin kuna message alikuwa anajaribu kui delivered. Tulikaa kimya, lakini wengi sana walikuwa wameongea kwa kipindi kile. Hii nyimbo ilitoka mwaka 2023 until 2024 ambako hizi kesi za P Diddy na inamaanisha Sean Combs zinashika moto hivi, tukaanza ku refer back vitu ambavyo Justin Bieber alikuwa anaviongea hata kwenye one of the interviews, kipindi ambacho Justin Bieber anakutana na huyu mzee mzima Sean Combs, alikuwa ni kama walikuwa na uhusiano mzuri, lakini on the way Justin akawa anamkimbia huyu Sean Combs. Kwa nini alikuwa anamkimbia Sean Combs? Question mark, it is right there. Kwa sasa tuangalie hii video ambayo Sean Combs alikuwa anamwambia Justin Bieber, kwa Justin Bieber alikuwa anamwambia Sean Combs kwamba anamtafuta kila mahali, anamtafuta kupitia rafiki zake, anamtafuta sijui. Kwa hiyo Justin he knows kwamba P Diddy alikuwa anamtafuta, lakini alikuwa hataki kutafutika, hataki kupatikana. Tuangalie hiyo video and then tutarudi hapa kwa ajili ya kuendelea na story.
Album. I don't have legal guardianship of him, but for the next 48 hours, he's with me. So, and we gonna go full, buck full crazy.
What's up, man? You good?
So I'm good. How are you doing?
All right, young brother, everything's good? Selling out arenas and everything?
Everything's great. Yeah.
Starting to act different, huh? You ain't been calling me and hanging out the way we used to hang out.
No, not really. Well, I mean, you haven't. I mean, you try to get in contact with me, through all my partners and whatnot. But you never really got my number, so remember?
Right, okay.
So tunaona hapo the baby Bieber alikuwa ni kama anamkataa mwamba fulani. Ile clip iliwahi kukatizwa, kwa hiyo hatujui kwamba Justin alifanikiwa kumpa namba P Diddy tena ama la hasha. And there was the time ambako Justin kipindi amekuwa mtu mzima anaenda kuongea, amekutana na Sean Combs mahali, P Diddy akawa anamcheck Justin Bieber kama yuko wired, yani kama anazo hizi vitu tunaziita hizi recorders, kwamba anamrekodi ama la hasha, ili kama akimwambia maneno pale na nini asije akatumika against the court, kama ambavyo sasa Hivi video tapes na audio tapes zinavyozunguka huko mtandaoni, na zote hizi kumbuka, zinaweza zikazidi kumtia P Diddy ambaye kwa sasa yuko huko Metropolitan New York anaendelea kusubiria hukumu yake pale, zisije zikaja kumuumbua. So akawa anamcheck Justin Bieber, kitu ambacho kilifanya watu wengi wa question again P Diddy kwamba inakuwaje kwamba umekutana na star mwenzako, lakini umekutana na mtoto wako, naweza nikasema hivyo kwa sababu P Diddy was very, yani ni mtu mzima, anaweza hata akamzaa Justin Bieber. Inakuwaje kwamba unakutana na Justin and then you start searching him like kama yuko na wires? What does that mean? Ni kitu gani ambacho P Diddy alikuwa anataka kumwambia Justin? So watu wakawa na relate the dots, tukaona kwamba inawezekana Justin Bieber anaweza akawa ni moja kati ya watu ambao walikuwa abused sexually na huyu mzee mzima P Diddy. So katika ile list ya long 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 victims ambao wadada walikuwepo na sex traffickers walikuwepo, wafanyakazi au wa biashara za kingono walikuwepo, tunaambiwa na Justin Bieber naye alikuwa humo ndani. Sasa sio Justin Bieber peke yake, kwa sababu there is a very long list ya watu ambao kwa namna moja au nyingine wametajwa. Sijui kama ni taarifa za ukweli ama ni za uongo, lakini ukiingia mtandaoni wametajwa kule kwenye list kwamba hawa ni watu ambao pia walikuwa abused na huyu P Diddy. Meek Mill yupo kwenye jina lake liko humu ndani, nadhani pia ndio maana alikuwa ametoa dola za Kimarekani shilingi 100,000 kumtafuta lawyer au mtu yote ambaye ataweza kufanya thorough investigation kuangalia jina lake limeingia vipi kwenye hizi kesi za Sean Combs P Diddy. Lakini nadhani tu ni kwamba anatakiwa kama ni kweli alikuwa anafanyiwa hivyo vitendo, basi kama yeye ni star na ni kioo cha jamii anatakiwa atoke. It only takes one courageous one woman or man akasimama akaongea, japokuwa ni vitu vya siri, vitu vya aibu, vitu ambavyo vinaumiza. Sometimes mtu hataki hata kukumbuka, but kama ni kwa ajili ya kuokoa jamii, he has to do that, I mean, right? Sasa mambo yalikuwa ni marefu sana, lakini ukiachana na huyo Burna Boy ametajwa humo ndani, lakini wasanii wengine kibao, marappers kama wote wametajwa humo ndani. Kwa sasa turudi kwenye present ambako huyu Sean Combs bado anashikiliwa huko Marekani kwa haya makosa. Sana sana kosa lake kubwa ni hili la biashara za kingono. Nikwambie tu back in the days au nirudi nyuma kidogo, ni kwamba P Diddy alikuwa ni mtu wa parties sana sana sana, na bad or good thing ni kwamba party zake zote zilikuwa zinafanyika ndani kwake, yani it's either nyumba yake sijui ya Miami au sijui nyumba yake ya New York, sijui nyumba yake ya wapi, lakini party zake zote zilikuwa zinafanyika mule ndani. Na unaambiwa, ndio maana kuna kale kamsemo kunakwambia hivi, "There is no party like P Diddy party." Huo msemo kama unaufahamu umetembea sana. Hata nakumbuka Diamond Platnumz kwenye one of his song ameimba "There is no party like wawa" ya kusema P Diddy, lakini kale kamsemo kale kalikuwa kanamrefer P Diddy ambaye unaambiwa hivi, yani ni mtu ni host mzuri wa party, kwamba P Diddy amehost a party, basi everyone huko ambaye anajua kabisa kwamba wana link kwa namna moja au nyingine, utakuta tu yupo. Kuna party zake zinakuwaga wild sana. Hata kipindi anafanya mahojiano na baadhi ya television huko Marekani, alikuwa anaulizwa tu, how unaweza uka describe vipi party zako since wewe ni mtu wa party? Anakuambia hivi, they are wild, yani kwamba ziko za kinyama fulani hivi. So ile kinyama unaweza ukaifananisha ukaitofautisha kwa namna mbili, kwamba kinyama mambo yanayofanyika hapo ni mabaya sana, au kinyama mambo yanayofanyika hapo ni unyamwezi, tunaita kwa lugha nyingine. Sawa, tulikuwa tunabakia tu off the hook huku hatufahamu ni nini hiyo world alikuwa anaiongelea, lakini kwa sasa tunaanza kufunguka macho na kuona kumbe the world alikuwa anaisemea wao it was really wild, kwamba mambo yalikuwa yanafanyika kule ni mambo ya kinyama. Sasa katika siri ambazo zilikuwa zinapatikana humo ndani kwenye P Diddy, kwenye party za P Diddy ni kwamba si alikuwa anafanyia nyumbani kwake, kabla watu hajaja na hajawalika watu, alikuwa ana install secret cameras. Kwa hiyo every corner of the house ambayo P Diddy anakuwepo na anakuwa amehost party hapo, unakuta zinakuwa ziko na zimeunganishwa na kamera za siri. Kwa hiyo wewe ukiwa unaingia kwenye party, kuanzia unaingia, umeenda chumbani, umeenda chooni, umeenda wapi, upo sebleni, sijui upo kitchen, there are cameras everywhere. Na bad thing enough ni kwamba wale ambao walikuwa wanaalikwa kwenye hizo party walikuwa hawafahamu kama hizo cameras zinakuwepo. Kwa hiyo kipindi P Diddy anawachukua hao watu ambao wanajiuza, wanakuja kuwaleta kwenye party zake na wanafanya vitu wild mule ndani na wageni ambao amekuwa akiwaalika. Ikitokea siku ya siku kwamba P Diddy ametaka kitu fulani, sasa na ule mtu akawa anakataa au vipi, ni video ambayo ya nyuma inatumika kwamba unakumbuka siku fulani ulikuwepo hapa, there is this video of yours. Sasa chagua kimoja, ni leak hii tape yako au Au utafanya kile ambacho mimi nakuwa ninataka ukifanye. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndivyo ambavyo P Diddy alikuwa na get away na mambo yake mengi sana sana sana, according to the internet na news za P Diddy ambavyo zinatembea hivyo, na pamoja hizi videos na audios ambazo zimekuwa leaked. Ni video mbaya na audio mbaya sana kiasi kwamba I cannot bring it here na watoto wakaona au wewe wakaona kabisa ni video na audios mbaya. Cha kufanya yani kikubwa tu unachotakiwa kufahamu ni kwamba hizo video na audio zilikuwa zinatosha kabisa kumblackmail hata mtu mzima mwenye misimamo yake, anafanya kile kitu ambacho P Diddy alikuwa anamuhitaji akifanya. Kwa hiyo kama unajiuliza kwamba mbona kama mwanaume anafanyiwa hivi, anafanyiwa labda anaingiliwa kinyume na maumbile na kwaje kwaje sijui nini nini, sometimes kwa nini asingekataa tu, mbona ana hela? No, it's about reputation. Unakuta kuna msanii tayari ametengeneza jina kwa muda mrefu sana, lakini anaambiwa kwamba kuna sex tape yake, labda ilikuwa ni sex tape anafanya vitu vya ajabu au ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anaambiwa kwamba chagua kimoja, ni leak hii sex tape dunia nzima ione mambo yako, au utanipa kile ambacho mimi ninahitaji. So mwisho wa siku tu mtu anafall na anatoa mzigo na mambo yanaendelea. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya ajabu ambayo yalikuwa yanafanyika katika parties za P Diddy. Tunaambia there is no party like P Diddy party. Sasa sio hivyo tu, tunaambiwa madawa ya kulevya humo, yani ni moja kati ya watu ambao walikuwa wako very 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 affected na dawa za kulevya, kwa maana ya kwamba unaambiwa P Diddy alikuwa kila party ikifika lazima aingie chumbani au atumie kidogo unga dawa nini, alafu anakuwa sawa. Na sio tu kutumia peke yake, analazimisha mpaka watu wengine nao watumie. Kwa hiyo whether you are using drugs or you are not using drugs, ukiwa katika P Diddy party una hatihati ya kuwa mmoja kati ya watumiaji, kwa sababu kama P Diddy ana kitu chako, basi kaa ukijua kwamba akikwambia utafanya tu. Nimeona hii ni moja kati ya cases ambayo mashtaka ambayo P Diddy ameshtakiwa sana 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 na somebody anaitwa Stevie J, sijamjua ni nani, lakini ukiangalia karatasi zile court document paper ambazo mashtaka ya P Diddy yapo pale hapo kama 103 hivi, utaona hili ni moja kati ya kosa ambalo ameshtakiwa sana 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 sana. Lakini pia unaambiwa alikuwa anawalazimisha rafiki zake, wenzake, watu wake ambao wako hapo, kwa anawalazimisha kufanya vitendo vya ngono na watu ambao amewanunua kwa ajili ya kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo whether you want it or you don't want it, utaletewa wanawake hapo, utaletewa kundi la wanaume hapo, utaambiwa sasa unatakiwa uengage nao sexually. Ukikataa, I have your thing. Kwa hiyo mwisho wa siku wale ambao walisema ni kama wale victims wa P Diddy walikuwa wanakubali kuingia kufanya hivyo vitendo na hao sex workers ambao mwisho wa siku kwa namna moja au nyingine vile vile inakuja kufall under the secret cameras ambazo mwisho wa siku nikiwa na video zako utaendelea kufanya vile vitu vyangu ambavyo unazidi kufanya. Kwa hiyo kama ulikuwa unajitahidi kushangaa kwamba kwa nini hii P Diddy party imekuwa very famous sana sana katika hii wiki hii iliyoisha na hii wiki ambayo imeanza juzi hapa, ni kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika katika hizo party ni vitu vya kinyama na ni vitu vya ajabu. Na moja kati ya vitu ilikuwa ni hivyo, kulazimisha kufanya hivyo matendo la tendo la ndoa na lita, lakini pia kuvutishwa madawa ya kulevya, wanaume kugeuzwa wanawake, kwenda kufanyishwa mambo kinyume na maumbile. So mambo yalikuwa ni ya ajabu sana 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 sana. Now coming to present, mambo ambayo yanaendelea huko Marekani, unajua sasa hivi hatuwezi kuongea na P Diddy moja kwa moja, sio television za huko wala sio television za Tanzania. Kwa hiyo ni lawyer wake tu na watu wake wa jirani ambao tunaweza tukapata video au tukapata kaujumbe kutoka kwa documents, chochote kile, ili mradi tufahamu kwamba hali yake huko inaendelea vipi. Tunaambiwa kwamba in less than 24 hours P Diddy amejaribu kujitoa maisha yake. Kwa hiyo yale ambayo alikuwa yanasemwa kwamba hali ya mental state ya P Diddy sasa hivi ni mbaya kidogo kutokana na mahali ambako yupo, kesi ambazo anazidi kushtumiwa nazo, tunaambiwa kwamba anaweza akafanya kitu chochote kile kwa ajili ya kujiondoa uhai. Kama sio yeye, basi kuna watu watamuondoa uhai, kwa sababu kesi zake zimekuwa wild, ni nyingi sana. Maana kuna kesi pia ambazo sio nzuri. Kuna kesi nyingine unaambiwa kwamba alihusika husika hivi kwenye mauaji ya washikaji zake na watu wa karibu sana. Kwa hiyo tayari watu huko nje, wananchi wako na hasira. Kwa hiyo tunaambiwa siku ya jana P Diddy alijaribu kujitoa uhai wake, lakini luckily kuna ofisa mmoja aligundua na akawa amekwenda kuokoa huo uhai wake. Sijui kwa sasa mamlaka zinafanya nini ili kuendelea kumkeep P Diddy salama mpaka pale ambako atakuja kusomea mashtaka yake yote, lakini pia atakuja kupata hukumu yake.
Tujue kwamba yuko huru ama hayuko huru. Lakini nikwambie tu ni kwamba watu huku nje wana hasira, they are very hungry. Nakwambia hivi, yeah, they are very angry. Nakwambia hivi, P Diddy yani hatatoka kwa njia ya kifo. Njia ya kifo ni njia ya huruma sana. They want him apitie vitu vikubwa, vitu vigumu, vitu vibaya kama ambavyo alikuwa anawapitisha hao watu wake. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba P Diddy hayuko salama kabisa kwa raia. Yaani akitolewa pale akasema arudishwe kwa raia, hayuko salama. Na sasa hivi lawyers wake ndio kitu ambacho anakipigania, wampate P Diddy awe mikononi mwao, wamrudishe nyumbani kwake. Hatujajua usalama wake utakuwa ni wa aina gani, lakini he is a billionaire. Come on man. Kwa hiyo inawezekana kabisa vitu akawa na vikaa ni vitu vidogo sana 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 kwa upande wao. Kwa hiyo that's all we have for P Diddy siku hii ya leo. Nikwambie tu kwamba the list inaendelea kuwa kubwa, list ya wale victims wanazidi kujitokeza, sio wadada, sio wakaka. Sasa hivi tunaambiwa watu wanatoka tu, ila tu tunatamani tufahamu kwamba au tunatamani tupate celeb ambao amepitia, yani ni moja kati ya victim wa P Diddy, asimame, atoke, aongee. Yani tunatamani hivyo. Sasa hivi watu wanaopatikana ni minor, yani wale watu ambao hawajulikani, hawana majina, tofauti na yule girlfriend wake nanilia Cassandra. Hakuna mtu mwingine mwenye jina kubwa aliyesimama na kuongea mbele ya umma na kusema P Diddy alishawahi kunifanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So far hicho ndio kitu ambacho tunakisubiria sana sana sana. Sio mimi tu, najua hata wewe pia, lakini hata watu huko Marekani wanasubiria hivi, wanatamani star mmoja, wawili, watatu wajitokeze kwa sababu we know they are there. Lakini kitu kingine ambacho sasa hivi watu wanakisubiria sana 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 ni maybe wanafikiria maybe Justin Bieber anaweza akatoka kwa ajili ya kuongea, since tunaambiwa kwamba alimsababishia maumivu makubwa sana mentally, alimsababishia maumivu makubwa sana physically, lakini kwenye career tunaona it was not bad kwa sababu Justin amekuwa kicareer na sasa hivi bado tunazidi kumsikiliza na tunamuona yupo kwenye industry, lakini mentally na physically mambo ambayo alifanyiwa na P Diddy tunaambiwa sio mambo mazuri. So kwa updates kama hizi mtazamaji, stay right there kwa sababu nitakuwepo hapa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Muda ni saa 9 kamili mchana kwa ajili ya kukuletea. Kwa hiyo kama unahitaji kusikiliza mambo ya udaku ambayo amezidi kujiri na nini na nini na nini, basi nPoint ndio television pekee ambayo kwa sasa will serve your purpose. Mimi naitwa Veejay, ulikuwa unaangalia The Trend. Kesho nayo ni siku. See you right here.